Bwana mzee baba alikuja kwa kasi ya hatari.
ये मंदिरा,
Akaambia samani, Mandira yuko wapi?
हमारे साथ
सुनो, CM साहब घर।
Akaambia wewe subiri, subiri. Hapa nyumbani CM yupo?
कोई नहीं है।
Akaambia hamna mtu yoyote, wote wamekwenda hekaluni. Mandira yuko peke yake.
आइए।
Njoo karibu. Sasa mzee akajiuliza, jamaa akajiuliza swali, Mandira yuko peke yake nyumba nzima, CM hayupo?
आइए sir, रुकिए, मैं आपके लिए।
Akaambia karibu mkuu. Subiri hapa nikuletee chai mara moja. Akaambia wewe sikia sikia wewe.
Mandira,
Mandira ghafla binti akaibuka huyu hapa. Vijay kapigiwa simu aje haraka iwezekanavyo, inaonekana hapa nyumbani kuna shida. Sasa amekuja kwa spidi, anashangaa binti anatabasamu, yuko vizuri, hana tatizo lolote bablai. Aise, shida ni nini? Binti alimmisi tu, lakini kosa ambalo amelifanya binti ni kumwambia mama yake ya kwamba haendi hekaluni, anataka kumuita Vijay nyumbani kwa sababu watu hawatakuwepo. Hii tabia huwa ipo.
Mandira, तुम्हें देखकर तो लग ही नहीं रहा कि तुम्हें
Mandira, mbona umeniambia kwamba umeumia?
हमें ना बहुत गहरी चोट लगी है,
Anasema ni kweli nimeumia sana tu.
हमें बहुत दर्द भी हो रहा है।
Tena ni maumivu mazito niliokuwa nao kuliko hata unavyofikiria wewe.
पहेलियां मत
Hasa niambie umeumia sehemu gani? Mguuni, mkononi au wapi?
यहाँ
Mwambie nimeumia hapa.
हमारे दिल में
Moyoni mwangu. Hamari dilme.
मिलना ही इसका इलाज।
Anasema moyoni mwangu nimeumia sana na maumivu niliyoyapata ni kukukosa wewe.
तरीका।
Akamwona naletea utani, umenitisha mimi nikajua umeumia kiasi gani. Na kuja hapa speed speed hapa sikujali babako poa hayupo. Yaani unakuja hapa mbio mbio kumbe hujaumia sehemu yoyote. Mandira, utani gani huu? Eh? Binti akanuna.
Mandira, हम तुम पे चिल्लाना नहीं चाहते।
Mandira sasa ulivyokuwa unapiga kaambia basi natosha bana.
हमारा
Kama huwezi kunisikiliza nenda.
चुनाव लड़ो, हमारी है
Nenda bana. Ina maana mimi ningefanyaje sasa?
त्योहार,
Namna ya kukuita wewe ningekuitaje? Na kupigia simu upokei. Mimi nifanye kitu gani? Sasa
पहली बात,
akaambia lakini kweli.
Vijayadashami की शुभकामनाएं।
Anasema ni kweli. Nimeona hichi kilichotokea.
तुम्हें भी।
Anaambia hata mimi eti nilikumisi kweli, sio siri.
दूसरी बात, तुम्हें सॉरी नहीं बोलने वाला।
Anasema cha pili. Anasema una sababu ya kuniambia samahani.
अरे अरे अरे, चोट लग जाएगी।
Sasa mbona nimika?
Very funny.
Akaambia unajua unafurahishaga wewe.
और तीसरी बात,
Anasema cha tatu.
Mandira, हम तुम पर इसलिए चिल्लाए क्योंकि
Mandira anasema tabia yako ya kupiga piga makelele kuniita muda mwingine utajua kuniita alafu mimi nitashindwa kuja.
दोबारा कभी
Unajua ulivyokuwa unanipigia simu nilijua tu nataka kuleta habari zako ndio maana sikupokea. Usingetuma message uniambie unaumwa wewe, umeumia wewe, nisingekuja.
हमारा फोन उठाने तक का टाइम है,
Anasema simu yangu si huna muda wa kuipokea.
बोलते तो आ जाते।
Hasa kama simu huna muda wa kuipokea basi nimetuma na message tuone kama utaisoma, kama hutaisoma utaifuta hewani. Ehe.
सबसे पहली वजह, उसे मना किया है तुमसे बाहर मिलने के लिए,
Anasema kwanza kabla yote nataka uniambie kwamba hautakataa, nataka leo unitoe out.
हम तुम्हें यहाँ घर पर बुला लेते हैं।
Unajua nimekuita hapa nyumbani kwa sababu gani? Kwa kuwa nyumbani hakuna mtu yote. Leo nina zawadi yako special kwa sababu hakuna mtu nyumbani, tuko na wewe wawili tu.
परेशान
Leo usiwe na hofu, uko na mimi. Dakika zile zile msafara umesharudi kutoka hekaluni, ndio umerudi nyumbani. Kumbuka kuna siku waziri alishaye kusemaga kwamba anamwacha Mandira aende kwa Vijay, alafu waje wamkamate Vijay wamweke jela ili kusudi jimbo likose mgombea.
के लिए
Sio kama umenielewa eh? Sasa mtego ambaye alitegwa Vijay kwa Mandira naweza nikasema huu hapa.
तुम।
Episode ya 28. Wakati muda huo ndo wanakuja nyumbani kwa staili hii hapa mzee baba. Watu wamejitundika mabendera ya chama tawala shingoni. Waziri anakuja mdogo mdogo, binti ndo anapeleka mdomo kwa Vijay kwenda kupigwa kiss. Vijay kaambia msubiri kidogo.
अरे हम तुम्हें पास से देख रहे हैं,
Sasa mbona hata uniangalii sasa?
हमारे पिताजी के उम्मीदवार के खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं,
Ndivyo babako anikute mimi niko na wewe hapa, tatizo lake unajua litakuwaje?
तो चुनाव से ज्यादा
Babako atapiga makelele kama mtoto mdogo hapa na mwisho wa siku ikaleta kesi. Wakati muda huo mzee mzima ndio huyu hapa mzee baba. Jengo la kifalme limezingirwa na askari kila kona.
हम media
Vijay leo utapitia wapi masikini?
जाओ वरना सब लोग आ जाएंगे।
Sasa binti akamwambia basi hamna shaka, tuagane saizi waweze kuondoka mapema maana wanaweza wakarudi muda sio mrefu. Basi Vijay akaamua kusepa zake. Vijay anaagwa aondoke lakini tayari wameshawasili.
Pankaj,
Wakati muda huo baba anapanga, anamwambia pangaji, hebu zunguka huku na huku, tafuta vyumba vyote, angalia. Dakika zile zile anapeleka tu macho mzee baba. Wanashangaa ndio kidume kinashuka kama hivi baba. Kwanza hakina hata wasiwasi mzee.
Hey, hey. Mwanaume anashuka taratibu, hana hata pressure wala wasiwasi. Anafika tu hapa, anapeleka macho, anashangaa familia nzima hii hapa. Familia nzima hii hapa. Ehe. Sasa mtaongea nini hapa? Alafu mwanaume huyu hapa anakuja. Hana hata pressure. Ukisikia maskini jeuri ndio huyu sasa. Nyumbani kwangu, waziri wa nchi. Ha. Kwanza mzee mzima akamsalimia. Mzee akamsogelea.
मैंने पूछा तुम यहाँ क्या कर?
Na kuuliza swali. Hapo unafanya kitu gani?
पापा,
Lakini ghafla ikasikika sauti ya binti sema, baba, mimi ndo niliomuita. Binti anasema hivyo yeye.
वो को हमने बुलाया था।
Huyu mimi ndo niliomuita hapa nyumbani.
हमसे झूठ बोलकर?
Kwa hiyo ulituongopea sisi eh? Ah ah.
बड़े घटिया है तुम्हारी संगत।
Anasema umefanya kitu kizuri sana mwanangu.
और
Na wewe?
तुमसे हमने मना किया था ना
Hivi unakumbuka nilikwambia nini?
बनाने की कोशिश मत।
Kuhusu mtoto wangu usisubutu kumsogelea hata mara moja. Au hukunielewa?
धूर्त निकले।
Lakini unakuja mpaka nyumbani kwangu kabisa.
मुख्यमंत्री की बेटी से प्यार,
Unakuja kukutana na mtoto wa waziri tu unampenda. Hivi wewe una akili timamu kweli wewe?
चुनाव का नामांकन दाखिल,
Yaani huna hata adabu, unakuja kwa waziri moja kwa moja mpaka ndani. Hivi unafikiria nini hasa labda?
नाम को बढ़ा,
Unataka kuniharibia jina langu mimi, si ndio?
नहीं पापा,
Akamwambia baba, lakini hapana. Akamwambia Mandira, subiri. Usiongee hivyo mbele ya baba yako. Subiri. Uniachie mimi. Haya. Kwanza Vijay alicheka. Akamwambia mheshimiwa waziri, mheshimiwa Chief Minister, mimi ni mgombea wa kiti cha ubunge.
विश्वास रख।
Na kama ni mgombea wa kiti cha ubunge, ina maana nina haki ya kuwaangalia wanakijiji wangu wote wa jimbo zima. Mandela akanipigia simu kaniambia kwamba kaumia. Na kama mimi mgombea wa kiti cha ubunge na nikifanikiwa kuwa mbunge nitawaangalia watu wote. Nilikuwa sina haki kukataa kuja kumwangalia mtoto wako kwa sababu ni yuko miongoni mwa jimbo langu. Kwa hiyo nilikuja kumwangalia mwanajimbo wangu. Akaambiwa,
बिल्कुल एक तरह।
una akili? Uko vizuri sana. Yaani akili zako zinafanya kazi vizuri sana, umenikwepa vizuri sana. Mzee akanyoosha mkono. Baada ya kunyoosha mkono, akapewa prasati.
लो
Akamwambia, kula prasati.
का प्रसाद
Leo umenikwepa kwa akili sana. Kumbuka hapa nyumbani kuna CCTV kamera. Kwa hiyo zinarekodi tukio zima, alivyoingia Vijay na mpaka alipotoka Vijay, mazungumzo yote aliyozungumza Vijay, CCTV kamera zinarekodi.
चुनाव
Kwa hiyo sasa hapa huwezi kusema utamkamata Vijay na kumpeleka kituo cha polisi.
की
Utakwenda kusemaje? Binti ndo kasema kwamba ndo alomuita.
उसी की
Sasa waziri anamwambia kwamba hiyo niliyokupa nimekupa kwa sababu ya kukosa ubunge. Usitarajie nimekulisha hiyo labda eti ndo utashinda katika kiti cha ubunge. Umeukosa.
बधाई हो sir.
Akaambia nalijua hilo mkuu, asante. Alafu yeye akachukua ile prasati akamlisha mzee. Na yeye atasemaje?
मगर sir,
Anaambia lakini mkuu,
जीतेगा पंकज नहीं,
anasema ushindi hautokuwa kwa Pankaji, isipokuwa ushindi ni kwa mkwe wako mtarajiwa atakayemuoa mtoto wako Mandira.
जीतेगा होने वाला था।
Umeona?
मगर हाँ,
Kwa sababu gani?
जीतेगा।
Anaambia wewe ni mzee, yani umri wako umeshaenda. Ina maana ni sawa na wale magurujiwa kwenye mahekalu. Baraka zako zinamfikia mtu yoyote haraka iwezekanavyo, kwa sababu wewe umri umeshaenda. Baraka ulizonipa wewe, mimi ni mkwe wako mtarajiwa, andaa sherehe ya kuniozesha mtoto wako na ushangilie kwa furaha kubwa. Asante mzee mzima, mimi nasepa. Alafu akachukua zile prasati kwa mzee. He?
सबको बांट देना।
Akaambia hizi prasati chukua, walisha watu wote waliotoka hekaluni, mimi naondoka. Kidume anapita pale pale, mzee baba. Huyu ndo mkwe wako mtarajiwa, hata unyanyue sharubu unajisumbua bure tu. Huyo kasepa mwanaume. Haya, mkamateni. Mtego ambao ulikuwa mmeutega mmetumbukia wenyewe. Kipo? Kipo? Binti anacheka tu. Anacheki sura mamake amekunja. Eh?
Sasa twende. Kambeba mtoto mzee wangu ndani. Sasa mzee alitarajia huu mtego anaweza kumkamata Vijay kumweka ndani, mwisho wa siku amedondokea pua. Mama tafadhali.
हमरे साथ मंदिर
Umeshindwa kwenda hekaluni pamoja na sisi, kumbe ulikuwa unakuja kumuita kijana wako, si ndio? Nyumbani kwangu mimi kabisa hata adabu huna. Anaongea upuuzi mbele ya babako, waziri mkuu wa nchi hii kweli?
माँ कैसे बोल सकती है माँ
Mama, wewe umesahau kitu gani mama?
कि विजय हमारी पर
Unakumbuka ya kwamba Vijay ndio nilishakwambia Vijay ni nani katika maisha yangu?
और
Vijay ni upande wa maisha yangu, upande mwingine.
तो वो हमारे साथ
Hata ufanye kitu gani mama, dua kwa Vijay bado sitoiacha kuiomba.
और हमसे मना तक नहीं करते।
Wachwa kingine mzee baba. Akaamua nisikilize kwa makini.
तुम तुम्हारी अम्मा
Ukae kimya. Mimi ni mama yako, unapozungumza na mimi kuwa na adabu. Peleka mkono bablai. Ghafla ukazuiliwa. Baba amekuja. Huyu mzee ana mahesabu. Kashika mkono mkeka kautoa.
बार बार जवान बेटी पर
Mara ngapi nimeshakwambia zaidi ya mara kadhaa, huo ulimi wako acha kumsemesha mwanangu kwa staili hiyo. Umesikia? Eh?
शुक्र कीजिए इसका नहीं दबाए।
Sawa. Kwa hiyo ndio unamsupport si ndio? Wewe ndio unamsupport? Nakwambiaje mimi sitojali baba yako. Sitojali baba yako, nitakunyoosha wewe. Binti anambia hata kama mkinipiga si mnahangaika bure. Kabla mwanangu. Emtulia.
जानते हैं, लेकिन हम तुमको पहले भी बोल चुके।
Najua. Lakini kwa nini hukutuambia toka mapema? Tulikwambia twende hekaluni ukasema kwamba wewe huendi hekaluni. Sasa ungesema tu kwamba unamuita Vijay tungemsubiri. Sasa nini unachofanya mwanangu? Eh?
जी पापा।
Ndio baba.
चलिए।
Haya na wewe nenda. Sepa. Haya, kabidi basi atoke. Huyu mzee anajifanya yuko upande wa mtoto wake, lakini anataka kummaliza mtoto wake kwa mahesabu. Akaambia wewe ndio unamdekeza huyu mtoto.
अंधारी का
Yaani unamdekeza huyu mtoto kabisa, sio hata unafikiria nini eti. Anafanya ujinga mbele yako, anakuletea mwanaume mpaka ndani, lakini unaona msapoti.
अरे कुछ कीजिए आप।
Fanya jambo eti kwa wewe kwa huyu mtoto. Sasa mama hajajua mahesabu ya huyu mzee ni kitu gani kuhusu Vijay. Sasa kumekucha siku ya pili. Wakati muda huo Vijay maskini ya Mungu yuko zake na pikipiki zake mbili, mzee wanakwenda kwenye kampeni, mara ghafla kuna gari ikaenda ikawazuia kwa mbele. Mjomba ameshaanza kampeni sasa, yuko na vijana wake wanaingia kwenye kampeni za mtaa kwa mtaa, hawana pesa, watapiga kampeni na nini?
कौन है भाई ये?
Sasa shangaa huyu nani kasimamisha gari kwa mbele? Eh? Kabidi wapake zile pikipiki kwenda kuangalia.
दुश्मनों की चाल हो सकती है।
Akaambia lakini huenda labda ni watu hatari, usiende. Ba mdogo usiende. Kaambia tulieni hapa. Ngoja mimi niangalie. Kidume akaona pote ya mbali siwezi nikaogopa, hata kama ni gari nyeusi za watu wasiojulikana watajua wao. Lakini mimi lazima niende. Vijay ikabidi aende akachungulie mlango umefunguliwa. Akabidi aingize sura achungulie nani huyu ambaye amemfungulia mlango wa gari. Dakika zile zile Vijay anakwenda anachungulia tu bablai. Ghafla akavutiwa ndani. Mlango ukafungwa chap, gari moto. Kipa? Wewe mwana umemchukua ba mdogo wewe. Wewe. Wewe sasa tunaenda kwa miguu. Tuchukue pikipiki haraka. Kabidi warudie pikipiki faster faster mzee baba. Wamfuatilie Vijay. Haisee. Mambo ya kampeni tena mzee baba. Hey, acha tu mzee. Hey, hey. Walipofika tu hapo mzee wakasahau njia, wakapotea njia. Hawajui wameelekea huko au wamerudi huku. Wataenda kumtafutia wapi? Na kipindi cha kampeni, alomteka Vijay ni nani? Ghafla narudi upande wa pili, Vijay huyu hapa. Anaonyeshwa pesa na nani? Binti anamuita Mandela.
ये सब क्या है मंदिर?
Mandela ni nini?
इतने सारे पैसे
Pesa zote hizi umetoa wapi?
हाँ, हमने ना अपनी 50 लाख
Anaambia ndio. Anaambia nakumbuka nilikwambia nitakusaidia. Hizi ni shilingi 500,000 cash.
अब प्रचार ये सब
Anasema hizi pesa ni za baba yangu. Baba yangu alizihifadhi pale nikaziiba nikasema nikuletee.
मत लाओ
Najua kabisa kwamba una shida na huko katika masuala ya kampeni na unalitaka hili jimbo. Hili jimbo huwezi kulipata kama huna pesa.
ना हमें पैसे बाद में
Sasa hebu niambie, huna hata uniform za chama pinzani. Huna chochote, utachukuaje ushindi?
हम ये पैसे नहीं रख सकते।
Mzee mzima akamwambia hizi pesa mimi sizihitaji. Kwa nini?
हमसे पैसे ले लोगे
Kama hutaki pesa na maana huniamini mimi au? Akaambia kukuamini wewe na pesa ni vitu viwili tofauti.
तो ला क्यों रहे हो?
Anasema sema kelele nikamwambia sema kelele nini Mandela? Huwezi kunipa eti pesa mimi eti nikuamini. Kwani mimi nashindwa kukuamini?
तो हम क्या सोचें?
Hivi umefikiria kwanza hizi pesa babako ameziacha kwa sababu gani? Alafu unazichukua unaniletea mimi? Hizo pesa mimi sizihitaji, please niache kama nilivyo.
ठीक है हम लेकर,
Akaambia sawa, mimi hizi pesa nazirudisha kwa baba.
लेकिन आज के बाद दोबारा कभी ये मत कहना कि
Lakini kuanzia sasa sitaki siku nyingine nikusikie unaongea kauli yako eti kwamba mimi uniamini.
तुम पर।
Mimi nakuamini kama unavyoniamini wewe. Kaka Vijay! Kaka Vijay! I say.
Hey, kumbe ni mama mdogo ndo alimchukua. Nilijua tu ni shemeji amemchukua.
पैसा रखो।
Haya, shika hizi pesa zirudishe nyumbani, panda gari uondoke. Akaambia Anket,
प्यार देना और
baba yako mdogo amesema ananipenda na hayuko tayari kuniacha, kwa hiyo hataki hizi pesa. Haya, dereva akaambiwa washe gari wasepe, na kweli gari ikasepeshwa inarudishwa nyumbani.
ओ महारानी,
Haya, baada ya kurudi nyumbani sasa mama anaanza kumuuliza binti, "Wewe Maharani, umechukua pesa za babako umempelekea Vijay?" Binti kaambia ndio.
अच्छा लूट कर।
Aha. Yaani unachukua pesa za babako unampelekea muuni, si ndio? Eh? Mzee akajua, yes, mtego wangu umefanikiwa. Binti kaja akafungua ile briefcase akaizungusha kama hivi. Mzee akajua, aya. Mama naye akastuka, vipi tena?
ये सच है कि हम विजय को,
Anasema ni kweli hizi pesa mimi nilizichukua nilimpelekea Vijay.
ये भी सच है election लड़ने
Lakini ukweli ni kwamba Vijay amesema yeye hahitaji pesa katika swala la uchaguzi.
कि उसने हमसे पैसे लेने से
Amesema Vijay amesema kwamba hata nikimpelekea pesa sio kwamba labda atanipenda. Vijay ananipenda hivyo hivyo tu kwa sababu ya pesa. Lakini ngoja tu nikwambie kitu kimoja. Baba, mpango wako nilishogundua mapema sana.
दिलचस्पी।
Ulinitega mimi nichukue hizi pesa nimpelekee Vijay ili mkamkamate Vijay kwa kosa la wizi wa pesa, si ndio? Lakini kwa taarifa yenu kwamba Vijay amekataa kupokea pesa, na hata kama Vijay angepokea hizi pesa, mimi ningejua jinsi gani ya kuzirudisha hizi pesa, lakini Vijay amekataa, na mtego wenu ndio ulikuwa mmeupanga ili nimpelekee Vijay mumkamate kwa kosa la wizi wa pesa za waziri.
हम
Mwisho wa siku Vijay amesanuka na pesa hajachukua. Binti naye alisanuka, kumbe bablai kwamba Vijay kategwa, na kweli Vijay kapangua ule mtego. Sasa mbinu zao zinafeli kila dakika. Haya, si tutaelekea wapi?
चाचू
Sasa tunarudi huko upande wa pili kwa mtoto wa kike ambaye anamuita Vasu. Vasu anamuita baba yake mdogo. Baba mdogo.
है कि सब लोग मीटिंग के लिए आ
Na baba mdogo. Kila kitu kiko sawa, tuko tayari wote kwa pamoja kuelekea kwenye kikao.
चलेगा ना
Sasa tunaondoka wote pamoja eh?
अरे वाह, हमारी वसु
Akaiva. Leo Vasu wangu na yeye tunakwenda wote katika kikao. Safi.
बाकी सबके साथ
Anasema nimejisikia faraja kubwa sana baada ya kuniambia hivi.
चाचू?
Akamwambia baba mdogo, si unakumbuka?
ये चुनाव सिर्फ
Halafu isitoshe ni kwamba mimi leo tunaondoka pamoja, tunawahi kurudi. Unajua nilikuwa nikichelewa kurudi nyumbani, basi nilikuwa nikifika tu nyumbani hapa, basi baba ananikoromea anasema kwamba kwa nini nimechelewa kuja.
मेरी,
Mtoto alimkumbuka baba yake sasa.
पापा की बहुत याद आ रही है ना,
Umemkumbuka baba yako sana eh?
हमें माफ कर दो वसु।
Naomba unisamehe Vasu. Kaambia hapana.
आप ऐसा मत बोलिए,
Hata usiongee chochote.
आप जल्दी आइए, सब आपका वेट कर रहे हैं।
Wewe jiandae, watu wanakusubiria huko. Mtoto aliondoka akiwa analia, alimkumbuka baba yake. Vijay akarudi ndani, akaufunga mlango. Hii familia kila mtu akiongea neno moja la pili anaikumbuka, anamkumbuka baba. Unadhani kitu gani cha kufanya? Episodi ya 28. Vijay analia tu, maskini ya Mungu, anamlilia kaka yake. I say. Eh bwana, ni balaa juu ya balaa mzee. Hajui ni kitu gani cha kufanya mzee baba. I say.
हम आपके गुनहगार हैं भैया,
Mzee mzima anasema mimi ni adui yako baba. Kaka. Mimi ndo msaliti kwako.
हमारी बात
Mimi ndo nilosababisha mpaka umepoteza maisha.
वजह से
Ujinga wangu mimi kwa Rajni ndo umesababisha kupoteza maisha. Leo Vasu anaongea kwa furaha, amekukumbuka tu akaanza kutoa machozi. Nisamee eti kakaangu.
हम गुनहगार हैं भैया।
Mimi ndo mkosaji mkubwa sana. Naomba unisamee tafadhali.
मैं मोहरा बनाने वाला कोई और था।
Lakini nataka nikuahidi ya kwamba sitokata tamaa katika hili jambo. Nitahakikisha napambana kufa na kupona mpaka nihakikisha kwamba nahakikisha natimiza ndoto zako.
हम अपने भाई की मौत भूले नहीं है भैया।
Sitoweza nikasahau kifo cha kaka yangu, na aliyehusika na mauaji ya kaka yangu lazima ataipata adhabu tu, kwa sababu hata adhabu pia ina thamani yake, na ndio maana picha wanaita Sam Dam Dand Bat.
उसके अजन
I say, kwa sababu hata adhabu pia ina thamani yake bablai. Bwana, kumbuka ni katika episode ya 28. Kabla ya kuiachia episode ya 29, hebu kwanza nikupe advertise ya moto safi kabisa unaokwenda kwa jina la Tera Sheher Mene, yani mimi ndio mji wako, na hii picha itapatikana Jumatatu hii hapa ndani ya Kariakoo. Inaletwa na kampuni yako bora The Red Lion, sauti za wafalme Top in Africa, na hii ndo mrisi kamili wa mashine inayokwenda kwa jina la Dosti. Tunaachia Jumatatu hii hapa mashine hii hapa mzee baba inakwenda kwa jina la Sheher.
Asante.